I've been playing in the rain at Jabulani.
Uelewa wa maslahi ya wafanyakazi hasa kwa wa umma na hususan ngazi ya chini ni jambo gumu kulitambua kwa baadhi ya wanasiasa wa sasa kutokana na mambo mengi, likiwamo baadhi ya wanasiasa wa sasa kukosa uzoefu wa utumishi wa umma, kutokujali maslahi hayo, uvivu wa wanasiasa hao, na wengine wakiwaona watumishi wa umma kama kigingi kwao katika mseleleko wao. Na kuomba msikilizaji wangu siku ya leo ni kusimulie jambo la kweli, na walioshuhudia ambao wako hai leo hii watakuwa mashahidi kwa binadamu wenzao na Mwenyezi Mungu pia. Nia ni kuilainisha mioyo ya wanasiasa hao katika kupatikana maslahi hayo ya wafanyakazi hao wa umma. Hichi kinachosimuliwa pia ni majibu ya maswali kadhaa kutoka kwa baadhi ya wasomaji wa akaunti ya MwAnA kWeTu baada ya makala yenye anwani ya uongozi ni sadaka kutayarishwa. Mwishoni mwa mwaka 2015, mara baada ya MwAnA kWeTu kushinda uchaguzi wa mwenyekiti wa wafanyakazi TBC makao makuu, mwanzoni mwa mwaka 2016 taasisi hii ya umma ilipokea ugeni wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania. Kiongozi huyo hakutoa msaada kwa wafanyakazi wa shirika hilo, na MwAnA kWeTu anaamini hata kesho kiongozi huyu hawezi kuwa msaada kwa wafanyakazi hao. Zaidi ya yote, viongozi hao wa wafanyakazi wa taasisi ya umma walikaa vikao na kuamua kuwa kama hali ingeendelea kuwa hivyo hivyo na uwepo wa ahadi hewa, basi chama cha wafanyakazi kitawaongoza wafanyakazi hao katika mgomo wa amani, yani fallen sick strike. Juma lililofuata, huku wafanyakazi hao wakielezwa kuwa kama hali itaendelea ili kushinikiza maboresho ya mazingira kadhaa ya kazini hapo, hivyo kila mfanyakazi walisema atakwenda hospitalini, ataomba idi, atarejesha sick sheet kazini hadi hilo swala litakapotatuliwa. Kumbuka msikilizaji wangu, wakati huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni marehemu John Pombe Magufuli. Cha kusikitisha, Februari 14, 2016, MwAnA kWeTu akiwa kazini anatayarisha kipindi cha habari na muziki ambacho kilikuwa na sehemu tatu, yani habari, makala ya katuni na makala ya tambua, kilichokuwa kinaenda hewani kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12:02 hadi 12:56. Kipindi hiki ikiwa ni magazini ya saa moja, akafuatwa na baadhi ya watumishi wa Samaria Wema wakisema, kikao cha bodi kimejadili swala lako na limeagizwa ukamatwe na polisi. Sasa hivi wako njiani, wanatoka Urafiki Post wanakuja. Kusanya kila kitu chako, ondoka, wasikutane na wewe mwenyekiti. Aliyotoa ujumbe huu ni mtu mwema na Mungu bahati, simu yake ikapigwa, akaulizwa umempata? Akasema ndiyo mama, ongea naye huyu hapa. Mwanangu, wasije wakakuua bure, mimi moyo wangu umeumia, wewe unatetea tu watumishi. Hapa ninazungumza na wewe, nipo chooni, huu ni muda wa chai, fanya haraka mwanangu, imeamuliwa hivyo.
Feel at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Na kuomba msikilizaji wangu, tambua kuwa maishani mwako usione kikao, bodi, mkutano au baraza linaamua jambo dhidi yako ukawachukia walioshiriki kikao hicho. Usifanye hivyo. Kumbuka, kushiriki kikao sio kukubaliana na kilichoamliwa. Huyu aliyeongea alikuwa miongoni mwa wajumbe katika kikao hicho cha bodi siku hiyo. MwAnA kWeTu akatoka haraka na kwa uzalendo wake akamwagiza binti mmoja ambaye alikuwa mtangazaji wakati huo anaitwa Bartlett John Milanzi akaandike namba ya kipindi ili kiweze kuchezwa saa 12:02 jioni ya Februari 14, 2016. Hapo hapo Bartlett Milanzi, Esero Mafuru na Franki Kashonde na vijana wengine wa mazoezi wanashangaa kinachoendelea. MwAnA kWeTu akafunga vitu vyake vizuri vyote na kuwaaga watumishi ambao walikuwa wameajiriwa wakati huo, yani Bartlett John Milanzi, Esero Mafuru na Farida Hamisi, wakawa wanalia wakisema, maskini chifu, unaondoka, tutabaki na nani? Tutaishije hapa? Hapo wakamsindikiza baadhi ya watumishi ambao siwezi kuwataja kutoka jengo lililojengwa na Wajapani kupitia RTD Nursery School hadi jengo la kupokea matangazo ya biashara.
Mtangazaji mmoja mkongwe aliona askari getini, akasema, jamaa wamefika, ingia vyoo vya ofisi ya biashara haraka. Kumbuka msikilizaji wangu, tambua askari mara nyingi hawana shida, wao wanatumwa kwa kupokea wito au amri. Askari wale wakatoka pale getini na mabunduki kuelekea jengo la utawala TBC makao makuu, wakapishana nao waliokuwa na MwAnA kWeTu na mabegi. Jamaa wakamwita MwAnA kWeTu na kutoka chooni wakaambatana naye hadi kwa mlinzi getini. Mlinzi siku hiyo alikuwa mzee mmoja Muislamu safi na wa kweli. TBC nzima mzee huyu alitambuliwa kwa maneno ya hayo ya Muislamu safi TBC nzima. Mzee huyu akasema maneno haya, Makwega, hawa jamaa wamekuja kukukamata. Ulikuwa unatambua? Mbona kama unatambua? Ulipitiaje getini? Umepishana nao hawa jamaa wanatoka polisi urafiki. Wai nyumbani kwako, achana nao. Kwani umefanya baya gani? Kuongea kwenye kikao na hadharani imekuwa kosa? Rudi zako nyumbani, tutauona huo mwisho wao. Heri ya sisi tunaostaafu. Kilichoendelea juu ya wale askari inadaiwa kuwa wakafika chumba alichokuwa hapo MwAnA kWeTu awali anafanya kazi na wale vijana wake. Jamaa wakauliza Makwega yuko wapi? Wakajibiwa kuwa alishaondoka nyumbani kwake. Begi lake lipo wapi? Wakajibu kuwa ameondoka nalo. Askari wakatoka kurudi utawala. Baadaye MwAnA kWeTu akajulishwa na mwenyekiti wa mtaa wa Mbagala Sabasaba anayeitwa Othman Kingwande juu ya kupokea barua toka TBC ya kusimamishwa kazi na asionekane kituo chake cha kazi hadi itakapoamuliwa vinginevyo. Pale TBC kwa bahati nzuri zipo familia ambazo zinamfahamu MwAnA kWeTu tangu mdogo na familia yake, wakioleana kwa miaka mingi. Familia hizo zilifikisha taarifa hii ilivyo nyumbani kwa kina MwAnA kWeTu. Kilichotokea hasa hasa kwa bibi wa MwAnA kWeTu anayefahamika kama Edwick Omari binti Mkomange. Pia mwenyekiti wa mtaa Kingwande alikuwa na marafiki watangazaji. Yeye alihoji, kweli Tanzania mmefikia hata masuala ya kazi, barua mnapitisha serikali za mtaa? Ni mwenyekiti wa wafanyakazi, je, mtumishi wa kawaida itakuwaje? Hii familia sio wakorofi. Familia zile wanaofahamiana ukoo na akina MwAnA kWeTu walimweleza binti Mkomangi kilichotokea. Mjukuu wako hajachukua cha mtu, ni mwenyekiti wetu wa wafanyakazi. Kawaambia viongozi wasipoboresha maslahi ya wafanyakazi, watumishi wataingia katika mgomo. Ndio wamekasirika, wamemfuata na mabunduki na wameagiza asiingie ofisini hadi itakapoamuliwa vinginevyo. Je, kitakachoamuliwa vinginevyo ni kipi?
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Baada ya hilo, MwAnA kWeTu akiwa anashinda nyumbani kwake na shughuli za nyumbani, siku moja akapigiwa simu. Halo, mimi ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, naitwa Bi Angelina Mabula na mbunge wa viti maalum. Kaka pole, naomba tuongee. Wakaongea mambo kadhaa na huyu mama, alafu akasema kuwa kuna watu nitawapa namba yako, naomba utoe ushirikiano wakikupigia. MwAnA kWeTu akajibu sawa, ili mradi wawe watu wenye nia njema, nitawapa ushirikiano. Bi Angelina Mabula wakati huo alikuwa dada mmoja muungwana sana, alikuwa mrefu, mweusi, hajichubui, hana mapambo sana katika mwili wake. Baada ya siku au jamaa wakapiga simu, wakajitambulisha vizuri, na huyu jamaa mmoja akajitambulisha jina lake na ukoo wake, kabila ambalo lilikuwa linafanana na baadhi ya viongozi wa TBC. Jamaa wakasema, usihofu majina kufanana, haya ni majina tu, mimi niko kazini ndugu. Jamaa akaomba kukutana na MwAnA kWeTu Bamaga. MwAnA kWeTu akakataa, alafu akapendekeza hoteli nyingine hapo Samuel Avenue. MwAnA kWeTu akakataa. MwAnA kWeTu akasema, kama una nia njema tukutane ofisi ndogo ya CCM Lumumba, nitafika na niwaombe sehemu tukae tuongee na mimi. Jamaa akajibu, unajua sisi kazi zetu sio za kisiasa, hapo itakuwa ngumu. MwAnA kWeTu akaachana naye. Mrejesho wa hao jamaa ulirudi kwa Bi Angelina Mabula. Angelina Mabula akampigia simu MwAnA kWeTu naye kueleza alichoongea nao. Dada huyo akasema hakuna neno, basi tuendelee kuwasiliana.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us
Na kuomba msikilizaji wangu, kumbuka kuwa mchungaji wa kondoo keshapigwa na kundi limetawanyika.
Kundi likiwa na mchungaji wa kondoo dhaifu, watu wanafanya watakavyo, hawahangaiki. Watu wanahangaika na kundi likiwa na mchungaji makini. MwAnA kweTu shauri jamii ya Kitanzania inapotafuta viongozi wake kwa ngazi yoyote ile, usifanye utani, tafuteni mchungaji mwema waongoze. Baadaye Bi Angeline Mabula akampigia simu MwAnA kweTu, kaka, imeundwa kamati ya kushughulikia swala lako, ina wajumbe 10, watakuita, jitahidi ufike na utoe ushirikiano. MwAnA kweTu akamwambia naibu waziri, takuja kukusimulia baadaye, hiyo kamati geresha tu, haina lolote, inakamilisha taratibu. Kwa heshima ya naibu waziri Angeline Mabula, MwAnA kweTu alifika katika kikao hicho hapo TBC Mikocheni. Na walivyokuwa hatari, mahojiano hayakufanyika eneo alipokuwa anafanya kazi, wakahamishia TBC Mikocheni. Katika hao wajumbe 10, wajumbe wawili baadaye MwAnA kweTu alikuja kufanya nao kazi wizarani. Baadaye wenyewe wakiwa wamesahau, MwAnA kweTu akawa anawaambia wake wao jamaa, maana walikuwa watumishi pia, hawajambo waume zenu, wasalimieni sana, waambieni Makwega anawakumbuka, kwenye kikao chake cha mwaka 2016 pale TBC Mikocheni. Jamaa walipoambiwa ndio wanakumbuka, walishasahau, maana walifuata posho na kukamilisha walichoagizwa. Mmoja alihama bila kutambua kuwa MwAnA kweTu alishamsamehe. Haya ni ya baadaye sana, lakini msikilizaji wangu, baada ya kikao kile, yani Aprili 24, 2016, MwAnA kweTu akafukuzwa kazi. Msikilizaji wangu, barua aliipata pia kwa mwenyekiti wa mtaa Othman Kingwande. Baadaye barua hiyo kukabidhiwa Bi Edwick Omari binti Mkomangi, ambaye alikuwa ni bibi wa MwAnA kweTu. Wafanyakazi wa TBC walitambua hilo, kwani nakala ya maamuzi hayo walipewa viongozi wa wafanyakazi akiwa mkatibu wa tawi, na bila woga nakala walipewa chama cha wafanyakazi kanda ya Mashariki. Msikilizaji wangu, mchungaji wa kondoo keshapigwa na kundi limetawanyika. Wafanyakazi waliamua kuchangisha fedha ambapo zilifikishwa kwa MwAnA kweTu kwa siri. Mama mmoja mtangazaji akasema maneno ya Makwega, watoto wake bado wadogo, kijana wa watu ni mpole, kijana wa watu ni mchapakazi, kijana wa watu anafanya kazi kwa moyo. Vipindi vyake vya uhalifu wa ulipi na habari na muziki, nani ataweza kuviendesha? Hakuna lolote, vipindi vitakufa. Shida ya Makwega ni mtu wa haki. Msikilizaji wangu, mchungaji wa kondoo kishapigwa, MwAnA kweTu akarudi zake Lushoto, Tanga, akawa anashughulika na uchomaji wa tofali zake na kusimamia ujenzi wa nyumba yake. Mama mmoja mtumishi wa TBC akatuma namba ya simu na jina la jamaa mmoja kwa MwAnA kweTu, akimwagiza wasiliane naye. Makwega wasiliana na huyo mdau anaitwa Rashidi. Anaitwa Rashidi, yupo Kilosa, jambo litakwisha tu. Je, huyu jamaa wa Kilosa ni nani? MwAnA kweTu akampigia huyu mama aliyetuma ujumbe huo na kumuuliza huyo ni nani na wasiliane naye kitu gani? Huyu mama mtumishi awali hakupokea simu, baadaye akampigia mwenyewe na mama huyo akajibu, huyo ni mganga wa kienyeji, amesaidia wengi mwanangu, usifanye kosa. Hawa jamaa waliokufukuza kazi ni maadui, ni mafedhuri. Lolote litakalo kushinda nipigie simu, nitakusaidia mwanangu Makwega.
Uwezekano na demu wake warudiane. Amina anasema apendwi vizuri na mme wake, kashafanya limbwata bila kuona faida yake. Analia twende kwa mganga apate kusaidiwa. Mganga anamwomba Amina asilia atampa dawa. Mama na miaka 10 hajabahatika kupata mtoto. Mganga anamwahidi kwamba atampatia mtoto. Mama angalia, waganga wengine panga la shaba, isije kawa mtoto utampata mganga kando baba. Anataka kufanya biashara, twende kwa mganga. Aliyesema amepata sara, twende kwa mganga. Nani mumewe kamkimbia, twende kwa mganga. Wala hakuna haja ya kulia, twende kwa mganga. Nani anataka demu mzuri, twende kwa mganga. Nani anataka endeshe gari, twende kwa mganga. Nani anataka we producer, twende kwa mganga. Kinachotakiwa uwe na fedha, twende kwa mganga. Wengine wanakwenda kwa
Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, MwAnA kweTu akumpigia simu yule mganga wa kienyeji. Kumbe huyu mama alikuwa anafuatilia hilo jambo, labda akimuuliza kama nimempigia simu, alipewa majibu kuwa kijana hajapiga simu. Mama huyu akatuma pesa kwa MwAnA kweTu katika simu ya mkononi kama shilingi 56,000 hivi na ujumbe juu, Makwega usiniangushe, hii dunia haina wema, ubaya ni ubaya tu. MwAnA kweTu hapo yupo Lushoto na kazi yake ya kuchoma tofali ya nyumba zake na kusimamia ujenzi ukawa unaendelea. Hiyo ni Mei 2016.
Siku moja baada ya kupokea hiyo 56,000, MwAnA kweTu akatoka akaitoa ile pesa hadi sokoni pale Soni Lushoto, kuna gulio kila katikati ya wiki, akanunua kuku wanne wa kufuga, temba watatu na jogoo mmoja, na kurudi nao Lushoto mjini, akaanza kufuga kuku wake hao. Barua ya kufukuzwa ipo Dar es Salaam, anaipataje? Hapo hapo alimuomba kijana mmoja aliyekuwa na simu janja yenye WhatsApp, anaitwa Naza Boy. Wakati huo alikuwa ni kijana anaimba nyimbo hizi za Bongo Flava, na wimbo wake MwAnA kweTu anaokumbuka unaitwa Sina Mapenzi ya Dhati.
Oh, na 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 no. Yes, sina mapenzi ya dhati, naomba ujue.
Kijana huyu aliipiga picha barua ya MwAnA kweTu, na MwAnA kweTu alipoipata alisoma. Hapo hapo akampigia simu Miss Tanzania mmoja ambaye alikuwa Miss Tanzania kati ya mwaka 2000 na 2003 na kumuomba msaada wa uwakili wa swala lake. Huyu mrembo akakubali kumsaidia kwa gharama zake, akisema, kaka Makwega, nitakusaidia, njoo na nyaraka hizo tukate rufaa mapema ndani ya muda. MwAnA kweTu akatoka zake Lushoto hadi Dar es Salaam na kukutana na mrembo huyo na kujaza fomu na kurejesha CMA Temeke, Dar es Salaam, jirani na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka tu msikilizaji wangu, yule mama aliyetuma 56,000 kwa MwAnA kweTu juu ya mganga wa kienyeji. MwAnA kweTu pesa hizo kanunua kuku wa kufuga. MwAnA kweTu alipojaza fomu ya CMA, nakala kaacha CMA, nakala moja kwa wakili wake, nakala moja akabaki nayo na nakala moja akapeleka TBC. Walinzi waajiliwa wa TBC walipoona MwAnA kweTu amefika pale, wakasema, ah, chairman aliyepinduliwa kaja, yupo Dar es Salaam. Hapo hapo watumishi wa TBC. Watumishi wa TBC wakasema, Makwega, tumekupa namba ya simu ya mganga, kwa nini hujawasiliana naye? Sasa kesho tumepanga twende Bagamoyo, kila kitu tumeandaa. Jambo hili kwa sasa linakuwa gumu kwa kuwa wewe mwenyewe hautoi ushirikiano. Kilosa pengine ni mbali sawa, lakini sasa twende Bagamoyo, hapo ni jirani, gharama zote ni kwetu. MwAnA kweTu alikuwa anamheshimu sana huyu aliyemwambia maneno hayo, na alifika nyumbani kwake. Je, MwAnA kweTu anakwenda kuwaroga waliomfukuza kazi kwa mganga wa kienyeji hapo Bagamoyo? Huyu ndugu alipofika hapo kwa MwAnA kweTu alikwenda na zawadi kadhaa. MwAnA kweTu alitoka na kwenda kumnunulia soda, na aliporudi akamweleza maneno haya: mimi nimekusikia vizuri na hata ile pesa mliyotuma nimeipata, lakini binafsi haya mambo mkitaka mwenzenu nihangaike zaidi duniani niende huko huko. Miongoni mwa mambo niliyohusiwa na babu zangu wawili, yani Canon Hezron Mlemeta, huyu ni babu mzaa mama, na Katekista Fidelis Makwega, huyu ni babu mzaa baba, ni kuyakataa mambo ya ushirikina. Na waheshimuni sana, lakini naombeni mnisamehe kwa jambo hili. Huyu mzee akasema, chairman, mbona unakuwa dhaifu namna hiyo? Hawa jamaa wamekudhulumu haki yako, wamedhulumu haki yetu sisi wafanyakazi, usikubali. Na ndio maana sisi hatuyakubali hayo, na ndio maana tunahangaika na wewe. Chairman akumulikae mchana, usiku atakuunguza. Mzee huyu alikaa hapo kwa kama nusu saa, huku akipiga simu huku na kule na kuaga na kuondoka kurudi zake kwake. Yule Miss Tanzania aliendelea kumgharamia gharama za uwakili. MwAnA kweTu fukara, hana kitu, wafanyakazi aliowatetea wengi maskini. Vyama vya wafanyakazi wao wanahangaika na michango tu ya wafanyakazi kila mwezi na kuichukua. Waliopo huko wanasaka tonge tu. Mwanasheria akawa anamtetea MwAnA kweTu pale CMA kwa gharama za yule Miss Tanzania. Vikao vinaendelea. Hatua ya kwanza, hatua ya usuluhishi ikafeli. Shauri hilo likaingia hatua ya uamuzi na kupangiwa muamuzi mwingine. Baada ya siku zisizozidi 60, yani Julai 7, 2016, MwAnA kweTu akachaguliwa na Rais Magufuli kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga.
Wangu, MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Na kuomba msikilizaji wangu jambo hili, jamii ya Watanzania ikiwa kuna jambo wamefanyiwa na wanaona wamedhulumiwa, huwa wanakimbilia maeneo matatu: kwa waganga wa kienyeji, nyumba za ibada na mahakamani. Hapo inategemea na imani ya mhusika. Wengine wanakwenda kote, yani zile sehemu zote tatu, mganga kienyeji, nyumba za ibada na mahakamani. Na wengine wanakwenda mahakamani na kwa waganga wa kienyeji, yani ushirikinani kule. Hilo MwAnA kWeTu anahisi hata pengine sasa ili swala la kikokotoo mambo yako hivyo hivyo, safari hizo zinafanyika kama kawaida. MwAnA kWeTu kwa uelewa wake mdogo wa jamii ya Kitanzania anasema jamani, kikokotoo bado ni kero kwa wafanyakazi wengi na wanalalamikia sana. Viongozi, lifanyeni kazi jambo hili.
Tumezungumzia lifespan, mshahara, kizio. Hivi vitu vinafanya kwenye formula ya kikokotoo kipya mstaafu kupata fedha ndogo. Kile cha kwanza, of course, nayo sio nzuri sana, kwa sababu kigezo cha kupata pensheni nzuri ni mshahara. Mishahara yetu katika utumishi wa umma nchini hapa ni midogo sana, isiyokidhi haja.
Uko wanakokwenda kulalamika, iwe kwa Mungu kweli ama uko ushirikinani, viongozi ambao wanaopaswa kutatua jambo hili watambue kuwa wanaweza wakapata laana katika jambo hili. Na ndio maana siku ya leo MwAnA kWeTu anasimulia hiyo safari yote hiyo ya uongozi wake wa wafanyakazi na mawazo ya wafanyakazi katika jambo lake. Wafanyakazi wameona wamedhulumiwa, wanaamua kupambana kwa nguvu zingine. Msikilizaji wangu, tupo pamoja? MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, akumulikaye mchana usiku atakuunguza. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.